Na hata katika ugonjwa huu wa corona Mungu ametusaidia, tumeshinda. Hata hapa ninaowaona wenye barakoa siwaoni. Hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania tuko salama. Niwaombe ndugu zangu wakulima, tujihadhari na kuuza mazao yetu kwa bei ya chini. Kwa sasa hivi wameshaingia walanguzi, wanatuzungukia. Walanguzi hao wengine ni wa humu humu, wengine ni kutoka nje ya nchi. Tunauza mazao yetu. Niwaombe wananchi na wakulima, inawezekana mwaka huu au mwaka unaokuja usiwe mzuri sana. Msiuze mazao yenu kwa bei ya kutupa. Baadaye mtanunua hivyo vyakula kwa bei ya juu wakati njaa zitakazoingia. Tunafahamu maeneo mengi katika Afrika na katika dunia yatapata shida ya chakula. Ni kwa sababu waliji lockdown wakati sisi tukiwa tunashughulika kulima. Sasa tutunze vyakula vyetu. Na kama tunaamua kuuza, tuuze kwa bei ya juu sana. Watwangeni kweli. Nasema watwangeni sana. Nilikuwa nasikia kule Shinyanga watu wanaenda kununua mpaka mpunga ukiwa bado shambani. Watauvuna, watapeleka katika maeneo yao, baadaye mtapata shida. Niwaombe ndugu zangu wakulima, mwaka huu umekuwa mzuri kwetu sisi kwa kupata chakula cha kutosha. Tukitunze. Na kama ni kukiuza, tukiuze wakati mwafaka, wakati tumekaribia kuvuna, na tuuze kwa bei ya juu. Hapo ndipo tutapata faida ya nguvu zetu. Tusikubali kamwe kudanganywa. Mwaka huu na mwaka unaokuja sio mzuri sana, na serikali haina shamba. Lakini kwa mvua zinazoendelea kidogo kidogo, tulime mazao yanayohimili ukame, kama ni viazi, uwele na kadhalika. Hivi navyo vitanunuliwa tu na vingine tutavitumia wakati wa njaa. Ninashukuru watani zangu Wagogo wameanza kubadilika. Mwaka huu wamelima hapa. Ninashukuru, waendelee kulima. Hakuna vyakula vya bure, si vya matona au vya nani, hakuna cha bure.